Tarehe 29 June mpaka tarehe 3 Julai. Kwenye wiki ya leo it was ni experience ya kawaida, move ya kawaida, lakini equity turnover imedrop kwa asilimia 83.51 compared to na iliyopita ambayo ilikuwa 186 billion, na huku tukiona volumes pia zikipungua kwa asilimia 55.71. Sijui watu wanaweka wapi hela au wanapark kwenye Inuka Money Market labda kwenda kusubiria minada ambayo ni mipya, the new bonds ambazo kalenda yetu imetoka. Tukienda na bond turnover pia imepungua kwa asilimia 1.54 ambao last previous one iliset kwa asilimia sorry, kwa 154 billion, huku sasa hivi tumeona tu 152 billion. Tukienda kwenye total market capitalization ambayo tunaona ni imeongezeka kwa asilimia 2.27 huku domestic market cap ikiwa juu zaidi kwa asilimia 3.32. Tukienda kwenye top movers tunaona ni NMB, CRDB, KCB, TCCL na NICO. KCB anakuja kwa nguvu kwa sababu I think factor mojawapo ambayo KCB anaingia kwenye top movers, na I'm expecting kuona hiki kitu in more weeks to come kwa sababu ya list ya kuwekwa kwa mara nyingine kwenye MTP, kwenye hisa kiganjani, ambao kila mtu it is more convenient kwa watu kuweza kuaccess KCB shares, na kulingana na the numbers which upande kule wa Kenya ambazo ni nzuri, ambazo ni more attractive, most attractive compared to our normal banking industries ambazo numbers zimekimbia kidogo. So ndo maana naona KCB anashika nafasi ya tatu kwa siku ya leo huku akiwa na market capitalization ya 5.703, hiyo ni billion 5.73, huku CRDB, this is trillion, huku CRDB akiwa wa pili na NMB akishika namba moja. Still NMB watu wanazitrade sana, retailers wanazidemand sana NMB. Normal anticipation before effective date ya split, so we are still expecting this to kuendelea kulingana na hamu ya watu kununua NMB kwa wingi. Pia kwenye indices, all share indices ambazo tunaona imechange kwa asilimia 2.28, meaning that all shares ambazo zina trade kwenye DSE kuna increase, kuna activities nyingi zinafanyika kwenye market yetu, akiongozwa na Tanzania Share Indices kwa asilimia 3.33, akifuata na Industrial Allied ambayo amedrop kwa asilimia 1.70, huku banking sasa this time round banking industry haijaongoza. Hapa nimeweka red lakini it's supposed to be green. Commercial services zimeongoza kwa asilimia 7.55, huku banking, finance and investment zikiongezeka kwa asilimia 4.80 peke yake. Tukienda kwenye gainers and losers, the top gainers ni hawa tatu, the top three ni CRDB, Voda and Nico ndo walio gain kwa ndani ya wiki hii, huku CRDB akiongoza kwa 8.5, akifuata na Voda 8.1, akifuata na Nico kwa 6.4% compared to the last week. And top losers ni Mucoba, Pearl, Precision Airline na Maendeleo Bank, huku Mucoba aki lose kwa asilimia 7.1. Kwenye activities ya buying and selling kwenye investor participation tunaona foreigners wengi wanauza kuliko kununua. Kama tunavyoona hapo, foreigners wanauza kwa 18.36% huku local wakiuza kwa 81.86%. Ukiona kwenye buying, no activities kwa foreigners, haijaweza kucapture kwenye market. Kwa Kwa 100% buying. I don't know kwenye upande wa block trade if foreigners are participating, lakini kwenye market yetu tunaona sokoni foreigners are buying kwa 100%. Tukienda kwenye upande wa upcoming government bond, ndo hii ya 20 years ambayo inaenda kwenye tarehe 8 Julai 2026. Tukutane Jumatano. Hii Mr. Ruta nitaomba atuelezee vizuri, ametukaribisha vizuri kwenye mwaka mpya wa fedha. So asante, hiyo ndo wiki ya
Yes, asante sana Linda kwa presentation nzuri. Nadhani pia Mr. Fortius kwenye presentation yake ya leo ni anaendelea kutupa madini kuhusu bonds. Na Mr. Fortius, ningeomba comment yoyote kwenye hii bond au ipo kwenye presentation yako.
Asante sana. Naona Linda amemaliza ghafla, nilikuwa bado natafuna korosho hapa. Nimechelewa. Sasa ni kweli nitaongelea kidogo kuhusu hiyo bondi kwa sababu na mada ya leo ni kuhusu hati fungani. Nitaiongelea kidogo na sijui kwa nini anasema niwakaribisha kwenye mwaka mpya, sijui ameiona wapi, lakini nafikiri nitaongelea pamoja na baadhi ya matukio ambayo yametokea wiki hii yanahusiana na hivi viwango vya riba kwa kirefu zaidi kwenye presentation yangu. Labda anachoweza kucomment, nafikiri Linda mwanzoni ameonyesha kwamba soko wiki hii limeshuka sana, na akasema ni kawaida, ni kwa sababu a week before ile volume haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni kwamba tunatoka kule kwenye tulipokuwa tumerushwa ghafla, tunarudi kwenye ile normal trend. Sasa kitu ambacho labda nilikuwa na shauri au naomba kwa wanaofuatilia masoko, kama mnafahamu Michael Burry ambaye alikuwa ni kati ya investors wazuri sana ambao sasa hivi amepaki mzigo wake, amepumzika kwenye yacht. Yeye strategy zake zilikuwa ndo hizo hizo, akiona kuna volume kubwa ghafla ndio alikuwa anakuja sokoni kuchunguza kuna taarifa gani, kuweza kujua ni wakati wake na yeye kuingia au kuna kitu gani kimetokea, afu anarudi pembeni au ana take advantage. Kwa hiyo I'm sure ile wiki iliyotangulia wasikilizaji wetu makini lazima wamefuatilia kujaribu kujua ni kitu gani kinachoendelea, kuweza kutabiri yanayokuja huko siku za mbele. Zaidi ya hapo sina cha kuongezea unless kama kuna specific question ambayo Ezekiel au Derek unataka kujua kuhusu soko la wiki hii.
Yes, labda tupite kwenye comments mbili tatu tuone kama kuna comment yoyote ya chochote kilichotokea, ila bado sisi tupo kwenye KCB. Naona Linda ameweza kutuelezea kidogo alichonacho kuhusu KCB na najua bado mnaweza mkawa mna madini mengi zaidi. Kwa hiyo tunasubiria siku na tutadai presentation nzuri zaidi kuhusu KCB. Amba
Labda ambacho naweza nikaongezea kwa sasa hivi kwenye KCB, in fact ndo kitu ambacho ni kizuri kwa hizi cross listed counters. Ni kwamba cross listed counters tulichokuwa tunategemea ni kwamba kwenye masoko yote ambayo hizi kampuni zimekuwa listed kote zinatakiwa kuwa active kama ilivyo KCB. Sasa kunapokuwa na price discrepancy kati ya masoko mawili ndio inaleta kitu kinachoitwa arbitrage opportunity au arbitrage profit, ambayo hiyo ndio ina move funds kutoka kwenye soko moja kwenda kwenye soko jingine. Kwa kinachofanyika sasa hivi kama arbitrage kwamba kumbe mtu unaweza ukaenda cross ukaenda Kenya ukazinunua kwa bei ya chini, ukaja kwenye soko la Tanzania ukaziuza kwa bei iliyopo. Kwa hiyo uka create demand kule Kenya zikapanda na ukaongeza supply huko Tanzania zikashuka mpaka zikakutana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewekwa kimasoko ili kubalance ni wapi ambako capital inatakiwa kuwa allocated hata across borders.
Kwa KCB imeanza kutupa mfano na tunategemea labda na hizi kaunta nyingine zitaanza kutoa hiyo opportunity na kuwafanya watu ambao sasa wanafuatilia masoko at least waweze kuprofit kwenye activities zao za kimasoko.
Yes. Ili tukimbizane na muda, naomba comments tuziweke kwa muda wa baadaye. Naomba Mr. Fortius nipandishe presentation yako tuweze kwenda nayo. Yes, karibu Mr. Fortius. Nadhani uko muted.
Asante sana. Hii presentation yangu haitakuwa na vitu vingi leo, itakuwa na stuff za kawaida, vitu vya kawaida ambavyo tumeona tuanze na msingi wa mambo ya bondi na presentations zitakazokuwa zinaendelea, ili mwishoni tumwache Kabenda ambaye nafikiri yuko studio anatusikiliza aweze kuja na mambo ambayo yako very exciting. Kwa hiyo tutakuwa na updates at home, zitakuwa ni matukio yaliyotokea hapa kiuchumi, na tutakuwa na investment tip, alafu na topic yangu ambayo nimeipanga kuipresent leo ambayo inahusiana na mambo ya kifungani. Kwa hiyo kwenye updates at home kuna monthly economic review ambayo imetolewa wiki hii tarehe, nafikiri jana tarehe 2, pamoja na monetary policy decision ambayo imefanywa jana na wakaipublish leo. Nita comment kidogo kabla ya kuingia kwenye mambo mengine ambayo ni ya leo. Kwa hiyo kwenye hizi monthly economic review nimejaribu kuweka charts ambazo kimsingi hizi ndio chati zinazoongoza maamuzi yanayofanywa na mamlaka kuhusiana na mambo ya inflation. Kwa kwamba hizi inflation za kwenye monthly economic review zinakuwa zinachelewa mwezi mmoja kulinganisha na hii ambayo inatolewa na NBS, lakini hata kama iko nyuma mwezi mmoja, naona mshaona kwamba sasa inflation kwenye chart 2.1.1 imeanza kuinua kichwa. Na kama mnakumbuka ndio kitu kilichokuwa tunakisema last time kwamba inflation ikianza kuinua kichwa kuna uwezekano mamlaka wakatafuta njia za kuizuia isiendelee kuinua kichwa. Zaidi ya kuiona hapa katikati, hiyo chart inayoisoma iko katikati ya 3% mpaka 5%, ambazo hizo ndo target range za mamlaka. Ikicross hapo juu na hapo sasa mamlaka wanaweza akaja na kiboko kikubwa zaidi, lakini hapa as long as iko within, tutaona hiyo ripoti yao wamesemaje. Lakini kwenye hiyo chart ya upande wa kushoto wa kulia 2.1.3 inaonyesha sasa hii mwezi Aprili na mwezi Mei contribution ya mfumuko wa bei ambayo inapimwa na core inflation inaonekana imekuwa kubwa zaidi kuliko miezi iliyokuwa imetangulia. Na kama mnakumbuka huko nyuma tulishawahi kusema kwamba sasa hii core inflation ndio ambayo inafuatiliwa sana na mamlaka. Na tofauti ya core inflation na headline inflation ni kwamba core inflation wanakuwa wanaondoa zile wanasema volatile commodities, chakula pamoja na energy. Sasa ukiondoa chakula na energy, ikaonekana bado inflation, mchango wa inflation kwenye core inflation umeongezeka, na tukawa tumefika point kwamba kwa hali hii ikiendelea, lazima mamlaka watafanya kitu chochote ili kuizuia isiendelee. Next page hii inaonyesha sasa mzunguko wa pesa kwa jinsi ambavyo ulikuwa unaongezeka bado. Kwa mwezi Aprili mpaka Mei unaona kabisa ile M3 growth imeongezeka kwa kasi. M3 growth ni ile wanaita broad money supply ambayo inahusisha pesa zote, currency in circulation, deposits, savings zote ambazo ziko kwenye economy. Kwa hiyo inaongezeka kwa kasi, na ukiangalia chati inayofuatia 2.2.4, ukiangalia vizuri utaona sehemu kubwa ya nyongeza ya money supply ilikuwa bado inatoka kwenye credit to the private sector, kwamba ongezeko la mikopo ndio ilikuwa bado lina contribute kiwango kikubwa sana cha liquidity kwenye economy. Lakini utaona vile vile mwezi Mei ile net credit to the government inaonekana yenyewe ilikuwa imeongezeka, ni kubwa zaidi kuliko nafikiri mara ya mwisho kufikia level hiyo ilikuwa kama kwenye Novemba na Disemba, na kwa safari ilikuwa imeongezeka. Na kama mnakumbuka kilichokuwa kinaongelewa sana bungeni, walikuwa wanaongelea kuhusu aka portion ambapo kwenye ile finance bill walikuwa wanaongelea nafikiri kuongeza ukomo wa kiwango ambacho benki kuu anaweza akatoa credit to the government.
Hii nyingine ya chini utaona mstari hiyo sehemu ya histogram ambayo iko chini ya zero, hiyo inaitwa net foreign asset to banking system ambayo inaonekana imepungua. Mara nyingi vitu kama hivi nani NFA huwa inapungua kama labda kumekuwa na wawekezaji nchini labda wanapeleka profit zao huko nje, au benki kuu anaingia kwenye soko la fedha za kigeni kuuza foreign currency ambako anakuwa anapunguza kidogo reserves, labda na banking sector kama imenunua imepeleka pesa nyingi nje zaidi kuliko ilivyoingiza, ndo kwa in aggregate au kwa pamoja inakuwa kama ni punguzo la money supply kwenye economy. Lakini ukiangalia chati ya hapo ya chini yake kabla hujaenda next page hiyo ya 2.4.3, utaona hata activities za benki kuu kwenye soko letu la fedha za kigeni la ndani ambayo inaitwa Interbank Foreign Exchange Market. Mwezi Mei utaona benki kuu alifanya net purchase, meaning sorry, hii net purchase au net sell? Okay, kwa sababu ni positive, ilikuwa net sell. Kwa hiyo aliuza pesa nyingi zaidi kwenye foreign exchange market kwa ajili ya kudefend currency yetu. Kwa hiyo inawezekana hiyo ilichangia kwenye kupunguza ile nilikuwa nasema NFA kwenye banking sector. Monthly review inatueleza kwamba credit to the private sector ilikuwa bado inakuwa japo at a decreasing rate, lakini utaangalia stock ya credit katika uchumi kwa ujumla toka Aprili kwenda Mei ilikuwa imeongezeka, na hiyo table ambayo ina 2.2.1 ndio inajaribu kuonyesha hizo different components za money supply, ambayo hiyo niliipigia mstari mwekundu claims on the private sector, ndio hiyo nyongeza ya credit to the private sector ambayo bado iko around asilimia 24, asilimia 23. Na ukiangalia chini kabisa reserve money, kuna hizo ambazo nimeziwekea tiki. M3 hiyo ndio general money supply nilikuwa naelezea slide iliyotangulia, lakini hiyo ya chini kabisa ambayo inaonekana kama imeongezeka sana, hizo ni wanaziita base money au reserve money, ambazo nyongeza yake hiyo sehemu kubwa ni mfano benki kuu anapokuwa ananunua dhahabu, hiyo ndio anayokuwa na affect. Kwa hiyo utaona na yenyewe imeongezeka kwa kasi zaidi kwa sababu ya vitu kama hivi benki kuu kununua dhahabu. Baada hapo tuingie kwenye maamuzi ambayo amefanywa jana na leo kuwa published kwenye vyombo vya habari kwamba katika kikao cha jana Benki Kuu ameongeza central bank rate kwa 0.5 percentage point au 50 basis points toka 5.75 kwenda 6.25, na alichokielezea ni kwamba ni kwa sababu huo uamuzi umefanywa kwa sababu ya high energy, fertilizer and transportation costs in the world market. Hizo nimezipigia mstari kwa sababu kama nakumbuka tulipokuwa tunaongea last time kuhusu source ya inflation kati ya demand pull na cost push inflation, kwamba cost push inflation ikiwa ikitibiwa na monetary policy instruments kidogo inakuwa na madhara kidogo kwenye uchumi, lakini hakuna mbinu nyingine. Inflation ikishatokea, lazima mamlaka watumie nyenzo walizonazo. Sasa unfortunately hawana zile nyenzo za haraka za ku contain inflation ambayo imesababishwa na cost push. Sasa lakini imetumika. Kwa hiyo tutegemee yale tulikuwa tumeongelea huko nyuma kwamba yanaweza yakatokea kwenye uchumi kwa kutumia monetary policy tool kupambana na cost push inflation, labda anaweza akatokea. Kwa hiyo labda ninachoweza kusema at this point ni kwamba tamko alilotoa kwenye monetary policy framework ambayo tuliongelea last time kwamba benki kuu inawezekana wakawa less accommodative kwenye mwaka wa fedha unaokuja, ndio ishara zake sasa zimeanza. Sasa kwenye the same report wameongelea kuhusu kuendelea kuongeza reserve kwa kununua, wanahitaji kununua foreign exchange market, kununua foreign exchange kwenye interbank foreign exchange market, pamoja na kununua dhahabu kwenye local market. Hizo ni activities mbili ambazo zinaendelea kujaza ukwasi kwenye uchumi, wakati statement yao ilikuwa ni kupunguza ukwasi kwenye uchumi au kupunguza ongezeko la ukwasi kwenye uchumi. Kwa hiyo sehemu ambazo ziko likely kuwa affected na haya maamuzi ya pili yanayofanyika ni kwamba inawezekana kukawepo na zile wanaziita repurchase agreement za kusterilize au kusterilize, sio tuseme kugandisha. Unaingiza liquidity kwa mkono huu, unatumia another policy instrument kuvuta hiyo liquidity ambayo umeingiza.